Mtazamaji, kama unavyoniona hapa, nipo katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, Tanzania, kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly katika kombe la klabu bingwa Afrika, ambapo Simba alipigwa goli 5 kule katika uwanja wa Al Ahly akiwa nyumbani, lakini hii leo Simba Sports Club yupo hapa nyumbani katika uwanja huu wa Mchina, ambapo mechi itapigwa majira ya saa 11. Ungana nami Tesha Linus, ambapo tunaenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki, nini maoni yao, nini taswira zao kuelekea katika mchezo huu wa leo ambapo Simba yuko nyumbani, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Bwana mtazamaji, kama unavyoona hapa niko na baadhi ya shabiki ambapo wamekuja kushabikia Simba Sports Club. Bwana kiongozi anaitwa nani? Geukia kamera hapa. Bwana kiongozi anaitwa nani?
Naitwa Mr. Patrick.
Wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club?
Yes.
Unatabiri vipi mchezo wa leo Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly katika uwanja huu wa nyumbani?
Leo tuna uhakika wa kushinda goli 3.
Goli 3?
Yeah.
Nini kinakufanya ujiamini kushinda goli 3 wakati mechi ya kwanza Simba aliweza kufungwa goli 5 akiwa ugenini?
Kwa sababu mimi nishaona makosa yangu niliyofanya kule ugenini, nisharekebisha. Kwa hiyo hapa nyumbani lazima nina uhakika wa kushinda.
3-0.
Yeah.
Shukrani sana. Bwana kiongozi vipi?
Ah, salama.
Wewe ndio nani mzee?
Bwana, mimi naitwa Hafizi Mgavi Masilamba Konyaki.
Mbona hujavaa jezi?
Ah, mimi mfanya biashara humu ndani.
Mechi leo unatabiri vipi? Wewe mwenzetu ni Anashinda.
Anashinda, Simba anashinda. Ushindi
sio kwa anaongea kwa sababu uko kwenye jukwaa.
Ushindi upo tu.
Ngapi?
Simba anashinda goli 10.
Au sio?
10.
Mwingine huyo hapa. Bwana vipi? Kama tunavyoona hapa mtazamaji, naenda kuongea na baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naona hapa wamejaa kwa wingi hapa katika mchezo huu wa leo, kuweza kushuhudia mchezo huu wa leo. Moja niko na baadhi ya shabiki hapa. Bwana vipi?
Safi kabisa.
Wewe unaitwa nani mzee?
Naitwa Mustafa.
Wewe bwana, leo goli ngapi?
Na?
Leo goli ngapi leo?
Leo ni kwamba na uhakika wa kushinda goli 5.
5-0. 5-0.
Narudisha mashambulizi.
Unarudisha kisasi? Mnawapigaje wapi?
Yaani tunapiga 4-0.
4-0.
4-0.
Ngoja niongee na mwenye jezi kabisa kwa sababu watu wenye jezi leo ndio tunawapa kipaumbele. Bwana kiongozi vipi?
Safi bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Frenki.
Bwana, mchezo leo unautabiri vipi?
Mchezo leo ni ushindi, tuko nyumbani, wao walitufunga kwao na sisi tunawafunga kwetu.
Kwa mnarudisha kisasi?
Tunarudisha kabisa, pointi 3 zinabaki nyumbani leo.
Wale majirani wanasema leo send off bwana, afu wao watachukua pointi zao kesho kutwa tu hapa.
Yaani haiwezekani, tunaanza na hao baadaye tunamalizia majirani zetu Jumamosi.
Tumejipanga kabisa.
Kabisa, tuna uhakika.
Nipo na shabiki mwingine hapa. Bwana kiongozi vipi?
Sawa safi.
Wewe unaitwa nani?
Asmani.
Wewe bwana ni shabiki wa Yanga, wa Simba au Yanga?
Mimi mshabiki wa Simba damu.
Una uhakika wewe hujaja kuwa nani shushushu?
Ah, hapana.
Leo ngapi leo?
Leo lazima tushinde.
Wewe kama shabiki wa Simba unaipa nafasi ipi hasa katika uwanja huu wa Taifa? Simba inaweza kafuzu michuano hii kuendelea mbele ama inaweza kuwa ndo safari yake ya mwisho?
Simba leo lazima tuchukue kwanza, lazima kwanza tufuzu kwa kuwashinda hao, alafu baadaye tufuatie Yanga.
Lakini mnasikia maneno ya ndugu zenu wanasema ndo safari yenu ya mwisho hii.
Ah, ndugu zetu hao ni maneno tu, ila matokeo yapo uwanjani.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa, kiongozi vipi?
Ah, fresh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joel.
Naona umejikoki, umejipamba katika mchezo huu wa leo. Unatabiri vipi mchezo huu wa leo?
Leo nina furaha, tunahakika Simba tunashinda.
Mna uhakika?
Tunashinda, tuko nyumbani kwanza tunajidai, tuna furaha.
Lakini mnacheza na timu nzuri ambayo mechi ya kwanza Simba amefungwa.
Tuna uhakika wa leo tunawakalia tu.
Leo uhakika leo.
Leo uhakika tunawafunga.
Sawa, shukrani sana kiongozi. Bwana kiongozi vipi?
Safi.
Naona umepiga na uzi kabisa.
Uzi kabisa Wa nyumbani.
uzi wa nyumbani kabisa. Kwanza vipi unaionaje timu yako sasa hivi ya Simba mpaka hivi sasa na mwenendo unavyoenda hasa katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi naona pamoja mechi mbili zilizopita tumefungwa, lakini sasa hivi Mwarabu leo hapa hawezi kutoka.
Atoki?
Atoki kwa hali yoyote, lazima tumshinde.
Atoki, una uhakika?
Atoki, tuna uhakika. Lazima tumfunge hapa.
Namsikia shabiki hapa anasema kwamba wanaogopa joto.
Hata kama ana joto litamwasili, lakini kumfunga lazima tumfunge leo.
Tumfunga?
Lazima.
Njoo kwanza kiongozi. Wewe ndio umesema wanaogopa joto?
Wale ngozi yao laini.
Jana walikuwepo hapa katika uwanja wa Taifa na wamefanya mazoezi, wameshaanza kuzoea hali ya hewa sasa hivi. Uone kama italeta athari kidogo.
Ile hali ya mazoezi na kwenye mechi ni tofauti. Kwa hiyo unafanya mazoezi ni wewe kama wewe. Kwa hiyo akiwepo mpinzani wako, wale ni waoga wa joto. Kwa hiyo tuna uhakika huo.
Pascal, niseme mchezo wa kwanza kufanya vizuri hasa katika ile mechi kule Al Misri, kule Misri, lakini leo anacheza nyumbani. Wewe unadhani, wewe kama shabiki unategemea kitu gani hasa kwa Pascal? Kwa sababu imeonekana kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa wakimlaumu sana Pascal kutokana na ulinzi wake.
Kwa leo atapiga vizuri kwa sababu joto ndo kawaida yake huko. Kwa hiyo kashazoea hali hiyo. Kwa hiyo kwenye baridi kidogo ilikuwa inamchanganya. Kwa hiyo tuna uhakika sisi washabiki wa Simba na yeye pia tutampa hamasa kutokana na ushangiliaji wetu sisi.
Sisi tutakavyojituma ndivyo tutakavyofanya vizuri wao. Kwa hiyo nguvu.
Shukrani sana.
Simba damu.
Simba damu kweli wewe.
Wakubwa kabisa.
Mbona ili ni hiki ni mbona ukipigi?
Hii tunampenda hii hapa namsubiri kiingia goli pale anashangilia.
Kwa mpaka sasa hivi una uhakika na timu yako?
Na uhakika 192%.
Bwana vipi?
Asalamu alaykum.
Kwema.
Kwema kabisa.
Simba unaionaje hasa katika michuano hii ya kimataifa ambapo kwa takriban miaka 13 Simba hajashiriki katika michuano hii, wala sio Azam wala sio Yanga. Unaionaje hali mpaka sasa hivi?
Hali ni nzuri, sio mbaya. Kufungwa tano sio tatizo. Hali ni nzuri, sio mbaya. Na leo hakika ushindi upo hapo.
Unasikia mnajitetea kwamba kwa sababu Chelsea kafungwa 6 na nyie kwamba ni kitu cha kawaida, lakini
kitu kama hicho hakuna. Kitu kama hicho hakuna, kwa sababu hata wenzetu kanda mbili hawa mara ya mwisho kushiriki klabu bingwa hii hapa ya makundi mwaka 98 akapigwa 6 na Raja Casablanca, akapigwa goli 4 na Madrid ya South Africa. Hapo shamba la bibi hapo kawa hizi 3-0. Kwa sababu hapo hakika ushindi upo, anapigwa hizi za mkwezi 2.
Lakini mmewasikia wanasema hii leo send off, lakini
send off ya kwa wao. Wao ndio bibi harusi ndio alitangaziwa hapa. Wao ndio bibi harusi, sisi ndio wanaume.
Kabisa. Kwa hiyo wanasema hizi ni salama, yani mkipigwa leo nguvu zimeisha. Kwa hiyo tarehe 16 mmekwisha.
Nasema hivi, nikifungwa na hao omba omba Jumamosi, mimi kushangilia Simba ndio basi.
Wewe
wanapigwa hizi 3-0 hapa hapa, mimi nipo hapa.
Kwa Mchina.
Kwa Mchina hapa wanakuwa 3-0. Mimi nifunga na kanda mbili hapa, nitajinyonga mpaka rudi tulipo tu.
Mbona unajiamini sana? Nipe siri ya kujiamini.
Najiamini ushindi lazima, najiamini. Asilimia 90, asilimia 200.
Sawa.
Mwarabu atoke hapa.
Kuna shabiki mwingine anataka kuongea hapa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwidini.
Yes, hujavaa, nakuelewa
Yes, sijavaa ila mimi wa Msimbazi kabisa.
Wa Msimbazi.
Nakwambia hivi leo anakufa kama goli 3.
Anakufa.
Kwa sababu gani? Mechi 3 za nyumbani hapa za kimataifa tumeshinda goli 10. Hapa kwa Mchina hapa.
Wakumbushe mashabiki wenzako ambao hawajui hizo mechi tatu.
Mbambane kafa 4 hapa hapa kwa Mchina. Umeona? Mkana kafa 3 hapa hapa kwa Mchina. Yesora kafa 3 hapa hapa kwa Mchina. Jumla goli 10 hizo mechi za nyumbani. Kwa hiyo tunasemaje? Hawa Waarabu hawa wameshinda kwao, ila hapa kwa Mchina hawatoki.
Hawatoki.
Wanakufa goli 3.
Unanihakikishia?
Amini kwamba Na Yebo ajiandae.
Usinikimbie baadaye. Yebo.
Yebo ajiandae.
Ajiandae.
Mkuta Chelsea ndio kitamkuta Yanga.
Umetisha. Njoo hapa. Bwana vipi? Bwana umefurahi sana.
Sasa.
Uliposikia 6, si ndio? Wewe unataka kusema kwamba mwenzenu mnampiga 6 jirani yenu?
Na ni Yanga. Kwanza tuzungumzie mchezo wa leo kabla ya kwenda wa Yanga na timu ya National Ahly, kwamba Al Ahly lazima tuwafunge. Haijalishi kama wao kule walitufunga 5.
Yaani kwamba hiyo ni uhakika, sio kubahatisha.
Huo ni uhakika. Anakufa 1 au 2-1. Kwa hiyo kufungwa lazima, na tutapata pointi 3 na kuweza kujihakikishia kuweza kusonga mbele katika michuano hii ya klabu bingwa.
Neno moja la kuambia mashabiki ambao wamejitokeza hapa, unaona wengi, unaona kama watoto wadogo wamekuja kuishabikia Simba, ndio Simba za baadaye hizi. Neno moja la kuambia mashabiki hata ambao wako nyumbani sasa hivi.
Kwa mashabiki wa Simba na Sports Club kwamba wakae watulie, kwamba tuangalie mchezo, lakini leo tutashinda na kuweza kutarajia mechi ya Jumamosi ya kucheza na mtani wetu wa jadi ili kuweza kupata maelekezo. Kwa hiyo Mwarabu lazima afe, lakini Uhakika kabisa.
uhakika. Na mtazamaji, kama ulivyoona hapa, walikuwa ni baadhi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na hii leo wapo hapa katika uwanja huu wa Mchina Dar es Salaam Tanzania kushuhudia mchezo wao wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo utapigwa majira ya saa 11. Langu jina anaitwa Tesha Linus.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.